Hii kazi ni ngumu na bado wadhamini hawajaitikia ule kwa kiwango kikubwa. Bado tunategemea mashabiki kuingia ukumbini ambao kiukweli kiuhalisia hawawezi kukidhi gharama za uandaji wa mapambano. Kwa hiyo niwaombe wadhamini sasa waweke nguvu zao ili tuweze kuwafikia vijana wengi ambao sisi tunaona kama tunafanya kitu kidogo, lakini kinabadilisha maisha yao kwa sehemu kubwa kabisa. Kuna watu wanapata udhamini, kuna watu wanapata kazi, kuna watu wanapata nini kutokana na mapambano haya yaliyofanyika. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ambayo tunasema kwamba tunaenda kusaidia vijana ambao kwa namna moja au nyingine wanapambana. Na hii kwa kweli imekuwa ni furaha. Siku 365 za mama tumezisherehekea vizuri kwa kweli, kwa kuangalia vijana ambao wametoka chini kabisa, wasio na majina makubwa, lakini leo wamegeuka kuwa kitu kikubwa sana, wametoka hapa kuwa wakubwa sana. Kiukweli niseme tu mashabiki, mabondia wamefanya kitu kikubwa na cha ziada sana kwetu sisi kama waandaaji, na hata maandalizi yetu sisi hayakuwa yakilenga watu wengi hivi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu vinajitokeza kutokana na kufemewa na jambo ambalo limejitokeza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru, na lakini tutasema kwamba tutakuwa hatuna jambo dogo sasa. Kama hili dogo linakuwa hivi, maana hatuna jambo dogo sana. Niwashukuru wadau wote, waandishi wa habari kwa support kubwa ambayo wameifanya kwa haya mabondia, lakini naamini mchango wao ambao wameutoa katika kuwaandika, kuwatangaza hawa vijana, Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu kutokea leo kuna mabondia tayari hapa wameshakuwa ni mastaa, gharama ya kuwachukua itaanza kupanda, na lakini kule nyumbani na mtaani heshima yao itapanda zaidi kutokana na matukio ambayo wameyapata siku ya leo. Sisi tumeanzisha, tunaamini kuna mapromota wengi, kuna wadau wengi sana wa ngumi, watupokee pale ambapo sisi tutaishia, tunaamini na wenyewe watasogeza mbele. Tutasikitika kama sisi tukiibua alafu kuwe hakuna wengine ambao watatusaidia kwa namna moja au nyingine kuendeleza vipaji, kwa sababu itakuwa sawa sana bure.
Kipaji gani ambacho pengine umekiona kama Semunyu ukasema sasa hiki kinaweza kutupeleka zaidi ya pale ambapo tunafikiria walipoishia wengine?
Kuna bondia yule Mbega alicheza na Hassan Ndonga, kuna bondia Ali Ngwando tumeona, lakini kuna mabondia wengine wadogo lakini wameshinda leo katika mchezo, wameonyesha mchezo mzuri sana. Peter Tosh anaitwa hiyo. Ni miongoni mwa mabondia ambao wamefanya vizuri, na wengine ambao kuna Swaibu lakini pia kuna Kimimbi. Ni mabondia ambao wamecheza vizuri na imani kabisa kuna kitu watu wamekiona. Lakini pia kuna mabondia ambao viwango vyao siku ya leo haikuwa bahati yao. Viwango vyao havikuwa vizuri sana, pengine na wenyewe watajiuliza kwamba imekuwaje, lakini naamini kujiuliza kwao basi watakuwa na matokeo mazuri siku zijazo.
Kuna mtoto wa Maneno Oswadi, Oswadi Junior alikuwepo hapa ndo amecheza na Peter Tosh. Unazungumziaje kiwango chake cha masumbwi?
Mimi nafikiri nyie mashabiki ndio mtasema. Mimi nimewaletea mezani chakula muone. Naamini nyie ndio mtasema sana kipi kipaji, kipi sio, kipi kimefanya nini, huyu afanye nini, lakini naamini mmeona kazi kwenu na nyinyi kama wadau wetu, mwatangaze wa vijana waweze kusonga mbele.